9 Oktoba ni siku 8-9 kutoka leo, si ndivyo? Tunatarajia zoezi la uchaguzi mkuu litafanyika. Waliotangulia wamezungumza. Tunaendelea kukumbushana tujitokeze kwa wingi. Wale ambao wana sifa ya kuchagua na walijiandikisha ama kuboresha taarifa zao, tunawaomba sana tuweze kujitokeza tarehe 29 kwenda kupiga kura. Na siku hiyo ukimaliza kupiga kura, endelea na shughuli zako za kula vichwa kama kawaida. Hakuna kwamba eti ukishapiga kura urudi nyumbani. Ila kama utaenda pole taratibu, I mean tofauti. Amesema UCD hapa. Kuna mamlaka iliyokasimishwa kazi ambayo Tume Huru ya Uchaguzi inasimamia uchaguzi kwenda huru na haki. Ndugu yangu, usishawishike, usidanganyike kuvunja amani. Tunafahamu tokea muasisi wa taifa hili, hayati baba wa taifa, na kama mnakumbuka juzi tu tarehe 14 mwezi huu wa 10, ambapo ni kilele cha mbio za Mwenge kilifanyika pale Mbeya, baba wa taifa ametimiza miaka 26 tokea ametuachia nchi hii na kutangulia mbele ya haki. Lakini kikubwa alichotuachia ni umoja na mshikamano, amani na utulivu. Kwa hivyo ili kuendelea kumwenzi baba wa taifa, lakini pia kulienzi taifa letu ambalo watu wengi wanaliangalia kwa wivu mkubwa, ni kuhakikisha tunalinda amani na utulivu uliopo, lakini pia umoja na mshikamano wetu. Ndugu zangu, nyinyi ni mashahidi. Sasa hivi kila mtu ana simu janja. Yanayotokea ulimwenguni mnayaona, haina haja ya kutaja majirani au watu gani. Kikinuka ndugu yangu, hata bodaboda utaitupa barabarani, utaiendesha, itafika sehemu mafuta yatakwisha. Hakuna mwenye kituo cha mafuta anaweza akafanya biashara sehemu isiyo salama. Tafsiri yake utaishiwa mafuta, utatupa chombo barabarani. Chombo inawezekana pia sio mali yako, maanake tayari umeshaweka deni la mwenye chombo. Nataka kusema nini? Na ninawakumbusha, na ndio maana nimewaambia hata hiyo siku ya uchaguzi ukimaliza kupiga kura, nenda kijiweni, endelea kula vichwa vyako na kazi iendelee. Tunaelewana ndugu zangu maafisa usafirishaji? Binafsi kama nilivyojitambulisha, ni mkuu wa wilaya, wamenitambulisha wenzangu, lakini ndiyo mwenye dhamana ya usalama, nikishirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama. Sitaruhusu, sitarajii Misungwi iwe ndiyo sababu ya fujo yoyote kuelekea uchaguzi. Na ukitaka kuruka ndugu yangu, agana na nyonga. Lakini fahamuni kwamba kila mchuma janga hulila na wakwao. Utabaki peke yako. Lazima tuambie, hatukutishani, tunaambiana ukweli. Na sisi tumezaliwa, tuna wazazi na tuna watoto. Lakini tunapokutana katika maeneo kama haya na watu tofauti tofauti, ni ada yetu kama viongozi kukumbushana. Utulivu na amani ya nchi yetu ni dhamana ya kila Mtanzania, na wala sio jeshi la polisi peke yake au vyombo vya ulinzi na usalama peke yake. Kila mmoja ni mlinzi wa amani na usalama wa taifa hili. Ndugu yangu, tunafahamiana Watanzania tulio wengi, ili tupate mkate wa kila siku ni lazima tutoke kila siku inayoitwa leo. Kikinuka hiyo leo ikifika hutatoka. Watu hawatakufa kwa hofu na vitu vingine, njaa pia inaweza ikawagharimu. Tunaelewana ndugu zangu? Kapige kura, endelea na shughuli yako, kwa sababu siku ya uchaguzi haizuii wewe kufanya shughuli yako inayokuingizia kipato chako cha kila siku.
Kama kiongozi wa chama cha waendesha pikipiki wilaya ya Misungwi, niombe viongozi wote wa chama cha waendesha pikipiki mkoa wa Mwanza wahamasishe waendesha pikipiki wote waende kupiga kura, na wakienda kupiga kura na wahamasishe wasifanye vurugu yoyote siku ya tarehe 29. Kauli yetu mbiu inasema pikipiki usafiri salama, usafiri salama nizamu, aminia element. Mwendo kasi unaua, abiria afike, abiria alipe, leseni kinga yangu, exhaust inachoma, sheria ifate.